Ukijipima mwenyewe katika nafsi yako unavyojiona, umefikia kwenye daraja ya uchamungu au haukufikia? Ukijipima mwenyewe katika nafsi yako muda huu, je, una mkeka mfukoni hali ya kuwa umefunga? Ukijipima katika nafsi yako, una application ya betting? Vijana mnacheza Aviator siku hizi. Kuna mchezo wa kamari unaitwa Aviator. Kuna kindege kikilia fya, ujue ushaliwa tayari. Na kuna watu wanasali wana application maalum ya kucheza kamari. Ukijipima katika engo hiyo, je, unavyojiona we una hofu na Allah subhanahu wa ta'ala? Kweli wanadamu wenzio hawakuoni? Unayo application ya kucheza kamari kwenye simu, unaweza ukakaa ndani au chooni ukabeti, wanadamu hawakuoni. Je, hofu yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ipoje? Usimtazame tu yule aliyekuwa na neema ile ya magari, majumba ya kifahari, lakini pia kuna watu kule Mwenyezi Mungu kawagaia mtihani ambao wewe kakunyima mtihani huo. Sasa unaweza ukawa na neema usiione, brother, utakosa ucha Mungu kwa sababu huridhiki na ugavi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mcha Mungu ni yule ambaye anaridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokuwa amemkadiria. Lau kama itokee kuna baadhi ya watu wana pesa, wana uwezo, ukakaa nao ukazungumza nao hivi kwamba kitu gani unakitamani wewe kwenye maisha yako, wallahi kuna baadhi ya watu wana uwezo na wana pesa, watakwambia anatamani kitu kinaitwa afya. Natamani kitu kinaitwa afya. Kuna mwendesha magari mmoja anaitwa Michael Schumacher, Langalanga Ujerumani, kama mnamkumbuka, yule alikuwa akiendesha mbio za magari. Hivi ninavyozungumza sio ana mwaka wa 13 wa 14, yuko kitandani, hawezi kupinduka, hawezi kugeuka, ana kila aina ya pesa unayojua wewe, lakini anaulizwa kitu gani anakitamani, anasema lau kama ingewezekana kutoa utajiri wangu wote nipate kunyanyuka hapa kitandani, mimi ningetoa.